Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'du. Faida ya tatu katika mwezi huu wa Shaabani ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaifunga sana Shaaban. Kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yasumu min Sha'bana tatawwuan ma la yasumu min ghairihi min ash-shuhuri fakana yasumu ghalibahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga mwezi wa Shaaban funga za sunna kwa idadi ambayo hakuwa akifunga katika miezi mingine, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam imenukuliwa na imepokelewa alikuwa anafunga sehemu kubwa katika mwezi wa Shaaban. Kama qalat ummu almu'minina Aisha radhiyallahu anha, kama alivyosema mama waumini Aisha anasema, ma raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam istakmala siyama shahrin qattu illa Ramadana, sijawahi kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga mwezi wote isipokuwa mwezi wa Ramadhani tu ndo alikuwa akiufunga, anaufunga kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wama raaituhu fi shahrin akthara minhu siyaman fi Sha'bana, na sijawahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiufunga mwezi sana kama anavyofunga mwezi wa Shaaban. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, kana yasumu Sha'bana kullahu, alikuwa anaifunga Shaabani karibia yote. Kana yasumu Shaabana illa qalila, alikuwa anaifunga Shaabani isipokuwa masiku machache tu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hafungi. Na hadithi hii imepokelewa na Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim katika lafdhi ya Imamu Muslim rahimahumullahu ta'ala. Kwa unakuja kuona kwamba miza iliyokuwepo katika mwezi wa Shaabani ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapupia kufunga huu mwezi wa Shaabani kuliko anapopupia kufunga katika masiku mengine.